Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wa vipindi vyangu na wapenzi wa masomo yangu pia, msisahau kushare link ya video hii ili watu waweze kupata faida ya mafuta haya. Mafuta haya yako mara mbili. Kuna mafuta haya ambayo yanaitwa Money Draw. Money Draw na wabeja sana. Na hii Money Draw ina mwenzie ambaye anaitwa mafuta ya radi. Wengi sana wameiga mafuta haya. Wanasema wengine wanatengeneza mafuta wanayaita mafuta ya pesa, wengine sijui mafuta ya nini, lakini wanaiga kwa Babu Haji. Money Draw iko namna hii, ina picha ya dora. Mafuta haya ni ya ajabu sana. Mafuta haya ni mafuta ambayo yana nguvu sana katika mvuto. Mvuto mapenzi, mvuto wa biashara, mvuto wa yani kama una nuksi, una mikosi, una nini, ili kuweza kufurahiwa na watu. Hakika mafuta haya ni mafuta ya ajabu sana. Mafuta haya yana harufu ya pekee. Nadhani wengi wanayaiga kuyatengeneza, lakini sidhani kama wataweza, sababu mafuta ya Babu Haji ni ya Babu Haji. Mafuta haya ni mafuta ambayo yana pawa ya mvuto katika biashara. Unatumiaje mafuta haya katika biashara? Chukua mafuta haya, paka katika karatasi nyeupe, ambayo karatasi hiyo utakuwa umeandikia manuizi yako. Unaanza kuandika, tunaenda 1 2 3 go. Kwa jina la Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, mimi fulani bin fulani au fulani binti fulani, ninahitaji katika duka langu watu wajae, na naomba watu wapapende na watu wapakumbuke, wote ambao walikwisha kununua hapa wapate moyo wa kurudi kuja kununua hapa. Ukishamaliza namna hiyo kunuia, basi chukua udi yoyote tu, basi fukiza ile karatasi yako, nuiza unavyotaka tena kuvuta wateja katika biashara yako. Kisha chukua haya mafuta kidogo namna hii, kidogo tu unapakaza karatasi. Ina maana kachupa haka unaweza ukatumia mwaka mzima hakaka namna hii, kama hutakatumia ovyo. Inayobaki utakuwa unafanya tu hivi kidogo, unapitisha kwenye kauso, unanuia, nataka nipendwe na watu, wanawake, wanaume, wasichana, wavulana, mabuzi na kadhalika. Unasema tu mambo yako unavyotaka mwenyewe, alafu kisha unapitisha kwa uso, na namna hii umemaliza. Mafuta haya ni mafuta ambayo yana nguvu sana katika masuala ya mambo ya upendo. Mafuta haya pia unaweza ukayatumia katika upande wa labda kama biashara yako ni ya kutembea, kutembeza labda vitumbua, mandazi, kalmati, halihoho na kadhalika. Unaweza ukatumia mafuta haya kwa kuwa unajipakaza tu, halafu unaendelea na shughuli zako. Wallahi haya mafuta utaona ajabu yake. Mafuta haya niliyatoa mbali, ila kwa sababu yamebaki kidogo, nilikuwa kiuza shilingi 10,000. Kwa sababu yamebaki kidogo na machache, mafuta haya kwa sasa hivi yanaenda kwa shilingi 20,000. Kwa wale wa mwanzo msilalamike, mafuta haya yanakwenda kwa shilingi 20,000. Wengine wanatengeneza namna hii wanauza 50,000, wengine wanapigwa 300,000, wengine wanafanyaje, lakini sasa ingine inakuwa janja janja, janja janja ya toto nini wanaita janja ya nyani kula Hindi Beach. Wameja sana. Pia mafuta haya labda kama wewe ni mtaalamu wa tiba, unaweza ukachukua mafuta haya ukachukua kimti cha mbaazi, kile kimti ukakichonga huku namna hii kama umambo, ndio tunaita sisi umambo, ukakikata kidogo ule umambo, halafu ukakitoboa kwa huku, ingiza haya mafuta, chukua nta, ziba, tundika mlangoni. Kadri kimti kitakapokuwa inafanya hivi, basi wateja watakuja kwa wingi kabisa. Pia mafuta haya unaweza ukamfungia mtu azma, ukaandika tarasimu yako yoyote ya mvuto.
Ya mapenzi kama hii hapa, ambayo ni ya mvuto mkali kabisa. Hii tarasimu ni ya mvuto mkali wa ajabu na wa hatari. Basi ukishaweka mafuta yako katika ile tarasimu, haya mafuta, basi funga vizuri, mpe mtu wako, utaona ajabu kabisa. Ina mvuto wa hatari sana, ila kwa wale wa kijana wadogo wadogo haiwafai, kwa sababu inavuta na wakina mama, inavuta na wakina baba. Sasa si nzuri sana kwa ambayo hawajafikia umri huu. Mafuta haya yachukue, yajaribu, fanyia kazi. Wala si kujaribu haya mafuta, kwa wengi wanayafahamu Money Draw, wengine wanaita mafuta ya pesa. Pia mafuta haya unaweza ukachukua mafuta kidogo, ukachukua udi rozi ni nzuri zaidi, unatumbukiza katika kichupa. Ukishatoa unafanya hivi kusudi yale mafuta yashuke, unaupaka vizuri ule udi. Ukishamaliza kupaka vizuri ule udi, kisha washa ule udi kwa manuizi, chopeka mlangoni, kama ni dukani kwako, kama ni mageni, unaweza ukavipaka viudi vingi tu, katia kwenye kiboksi chake, ukatunza, ukawa unawasha moja moja. Hakika utawakimbiza kabisa, wameja sana. Mafuta haya ni mafuta ambayo yanapatikana kwa Babu Haji tu, yanapatikana madukani kwangu tu, na kama kwa anayehitaji anaweza akatumiwa mahali popote atakapokuwa duniani. Lakini mtu asije akakwambia kwamba nina mafuta ya pesa, na mafuta ya money oil, na mafuta ya money twende, huyo mtu ni muongo. Haya mafuta yanapatikana kwangu tu, na mafuta haya hayana dalali wala hayana wakara. Wabeja sana. Usisahau kusubscribe. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata mambo mengine zaidi, na pia kwa wale wenye kuhitaji kitabu chekundu, sasa hivi tumebakiza vitabu 3 o'clock, yani vitabu vitatu vimebaki. Vimebaki vitabu vitatu inshallah, kwa wale wenye kuhitaji kitabu chekundu, kwa sababu kukitengeneza kitabu kidogo, nadhani vimebaki kama vitatu vinne, kitu kama hicho, sijafahamu vizuri sababu kimeenda kwa kasi kidogo. Na gharama ya kitabu hichi ni shilingi 500,000 kwa wenye kuhitaji miujiza na maajabu. Hakijali Mkristo wala Muislamu, kwa sababu hakihitaji kusoma wala nyongeza zingine. Ukisubscribe utapata masomo yetu mengi mengi zaidi, na usisahau kushare link ya video yetu ili kuweza kuwapa faida na wengine inshallah. Allahu alam, mjuzi zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua kila kitu. Naitwa Babu Haji, mtaalamu wa tiba za asili, pia mtunzi wa vitabu vya tiba za asili Tanzania. Napatikana Buguruni Malapa kwa namba za simu 0657 55 55 50 au 6 0767 39 39 34. Wabeja sana.